Katika juhudi za kuongeza chachu kwa waajiri kuwa na mazingira bora ya utendaji na ushindani, Chama cha Waajiri nchini ATE leo kimezindua rasmi mchakato wa kutafuta muajiri bora kwa mwaka 2023. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa tovuti maalum ya mchakato huo makao makuu ya ATE jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa chama hicho Suzanne Ndomba amesema lengo la tuzo hiyo ni kuwatambua waajiri wanaofanya vizuri kwa kuzingatia usimamizi wa rasilimali watu.
Tuzo ya mwajiri bora wa mwaka ambapo tunaita Employer of the Year Award ilianzishwa na imekuwa inaratibiwa na ATE tangu mwaka 2005 kwa lengo la kuwatambua waajiri wanaofanya vizuri katika kuweka mikakati bora yenye kuthamini na kuzingatia usimamizi wa rasilimali watu ili kuongeza tija katika biashara. Tangu kuanzishwa kwake, tuzo ya mwajiri bora wa mwaka imeendelea kuwa tukio muhimu sana katika kalenda ya ATE, lakini kwa waajiri wote kwa ujumla Tanzania, kwa sababu inatambulisha katika ngazi zote za kitaifa, ambapo kwa miaka kadhaa sasa tuzo hizi zimehamasisha waajiri kuweka sera bora za ajira na usimamizi wa rasilimali watu na kuchochea na kuongeza tija, kuweka mahusiano bora mahala pa kazi, utii wa sheria na ushindani katika biashara. Kama mtakumbuka, mwishoni mwa mwaka jana, Disemba, tulifanya tukio hili la tuzo la utoaji wa tuzo kwa mwajiri bora wa mwaka ambapo zilifanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi katika tuzo hizo alikuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Na tarehe 11 Mei mwaka 2023 tulifanya mkutano na kuwaita wale walioshiriki katika tuzo za mwaka 2022 ili kuwapatia mrejesho. Na mkutano huu hata consultant aliweza kuwepo, mwezeshaji alikuwepo, mwelekezi, ili kuwapatia mrejesho wale walioshiriki mwaka jana kwamba kina nani walioshinda, kwa nini walishinda, na wao ambao hawakushinda na kwa nini hawakushinda. Hilo ni swala muhimu sana kwetu kwa sababu mrejesho huu unatoa nafasi kwa waajiri walioshiriki kutoa maoni yao kuhusiana na tuzo za mwaka jana, lakini pia inatupa nafasi sisi ATE kuweza kuendelea kuboresha tuzo hizi.
Mwisho amewataka wanaotaka kushiriki waendelee kujitokeza ili kuanza mchakato huo ambao una vipengele 14 ikiwemo usawa wa kijinsia, ubora katika usimamizi wa rasilimali watu, utawala na uongozi, ushirikishwaji wa mwajiriwa, mabadiliko tabia nchi na namna ambavyo kampuni zinakabiliana na majanga kama Uviko 19. Mimi ni Ismail Kawambo, mwandaaji ni Samuel Swai. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia chaneli yetu ya YouTube ya Daily News Digital.